Na story ambayo ilikuwa imeruka kupitia Wasafi FM ambayo ilikuwa ikimhusisha mpenzi wa zamani ama mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Zuchu, na tulipata kuona story yake kwa ufupi, lakini mimi nikaamua nimtafute jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Kiba na atatusanua vitu vingi kuhusiana na Zuchu, lakini pia tutafahamu kitu gani ambacho wanajihusisha. Inakuwaje bro?
Shwari, inakuwaje?
Kama tutaka tufahamu kwanza unaitwa nani
Mimi maarufu niita Kiba.
na unajishughulisha na nini?
Mjasiriamali mdogo mdogo pia na muziki kwa ujumla wake.
Tukianzia kwenye mziki, tumepata story kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Cha kwanza tuende kabisa kwenye point ya msingi ni kwamba ilikuwaje moment mzima, ulikutana wapi na ilichukua muda gani hadi mkaanza kuingia kwenye mahusiano?
Sisi tumekutana shule. Ilikuwa ni shule naweza nikasema kwa sababu alikuja India kwa ajili ya masomo akanikuta mimi kule, mimi nilikuwa nishatangulia kule miaka kadhaa. Wao walipokuja then ndo tulikutana kule kwenye mazingira ya shule. Though hatukukutana shule kwa sababu tulikuwa tunasoma shule mbili tofauti. Mimi nilikuwa nimemtangulia sana. Kwa hiyo baada ya kukutana hapo then ndo tukaanza urafiki kidogo, alafu ndo mambo mengine yakaja kufuata.
Umesema kwamba shule zilikuwa tofauti. Yaani mlikutana kwenye eneo gani wakati wewe ulikuwa sehemu nyingine na huyu sehemu nyingine?
Kipindi kile, kipindi cha ujana ujana nini sana, nakumbuka tulikutana club. Nilikuwa na club. Mimi nilikuwa nimekwenda kwenye mambo hayo yote, DJ muziki nini, then naye alikuwepo pale. Kwa hiyo ndo tukatambulishwa. Kuna mtu ambaye alikuwa amewaleta, alikuwa jamaa yangu mmoja ambao ndo alikuwa amewaleta kule. Kwa hiyo yule mshikaji alikuwa rafiki yangu, akanitambulisha kwamba bana, hao ndo wageni nimewaleta. Na mimi pale ndo nikapata nafasi ya kukutana na Zura kwa mara ya kwanza. Nilikuwa simjui na sikuwahi kumuona before Kondo. Tukaanzia hapo urafiki.
Baada ya hapo mkabadilishana namba na mambo mengine yakaendelea. Alikwambia labda alikuwa akisomea nini na wewe ulikuwa ukisomea nini?
Tukubadilishana namba kwanza. Baada pale tu ikawa ni hivyo. Then kesho yake tukakutana tena kwenye after party moja hivi ilikuwa. Alafu ndo story katika story tu. Hapo sijui kama ninaimba ama vipi, lakini kwenye story hizo nikamwambia kesho yake mimi naenda studio kwa nisindikize studio. Ndo hapo tukaingia studio kwa mara ya kwanza. Then mule studio wakati mimi nafanya shughuli za production ama nini, yeye ndo akawa akiimba. Kwa hiyo ndo nikagundua kwamba na Ladhoni nilimwambia kwamba nataka twende studio, nataka uimbe. Kwa hiyo lakini sikujua kwamba yeye mwenyewe ni mwimbaji. Kwa hiyo tulipofika pale nilipokuwa namsikia naona he he he, kumbe nani. Basi mwisho wa siku tukaishia hapo, ndo tukaanzia hapo yani.
Ulikuwa ni producer, sio?
Yeah, nilikuwa najifunza production actually kipindi kile. Nilikuwa sijaanza kuwa producer. Nilikuwa najifunza production na pia nilikuwa ni msanii. Kwa hiyo nilikuwa naimba lakini at the same time pia na rap, yani nilikuwa ni rapper. Na kulikuwa kuna jamaa yetu mmoja anaitwa Gadi Gadi Gadi, sasa hivi yuko kwa Maneke, alikuwa anafanya kazi kwa Maneke. Sasa hivi tumepoteza touch muda mrefu. Sijajua kama bado yuko pale ama vipi, lakini ndo alikuwa producer, main producer hapo kwenye hiyo studio ambayo tulikuwa tunafanyia kazi. Then ndo watu wa mwanzo kabisa yani tumeanza kufanya kazi pamoja.
Na hiyo ilikuwa kule kule India, sio?
Ndio.
Na baada sasa kuingia studio, wakati unamuona sasa anaanza kuimba pale, alikuambia kwamba alishawahi kuingia studio au ndo ilikuwa ni mara yake ya kwanza?
Alikuwa hajawahi kuingia studio Zura. Yaani sio kwamba kuingia kama kuingia, kwa sababu mamake ni mwanamuziki obviously lazima pengine alisha kuingia before, lakini kwenye kufanya kazi zake yeye alikuwa hajawahi na kitu kiukweli hakuwa na mpango at that time. Kwa sababu mimi nilikuwa namuuliza, akaniambia ala mamangu tu ndo naimba mimi, wala hata sina mpango wala sijai kufikiri. Then nafikiri ali fall in love na hiyo situation, hiyo career ya muziki wakati siku zinaendelea kwenda. Unajua, nakumbuka kuna nyimbo nilifanya naye. Ile nyimbo ikawa maarufu sana kule, lakini pamoja na kule ilifika ile nyimbo hadi huku Tanzania. Sehemu nyingi ilikuwepo ile nyimbo, lakini hamna mtu alikuwa anajua nani aliimba na nini.
Then baada ya kupata ile huo moyo sasa kwamba hey, kumbe inawezekana. Then baada hapo ndo watu wakaanza kutuambia nyie fanyeni fanyeni. Kipindi kile tulikuwa tuna kama kakundi fulani hivi, kalikuwa kanaitwa Dar City Boys, kwa sababu tulikuwa kule afu tukajikusanya watu kama wawili watatu. Kwa hiyo tulikuwa tunajiita Dar City Boys. Nilikuwepo mimi ambao nilikuwa najiita KZD, alafu alikuwepo Imo, alikuwepo Hash ambao ni kakaangu kabisa, alikuwepo Lost Kid ambao ni mdogo wangu kabisa. Kwa sisi ndo tulikuwa tunaunda hilo Dar City Boys. Then Zuchu alivyokuja akawa ndo first lady wa kundi. So tukawa tunafanya kwa tunavyoimba nyimbo ya pamoja, then chorus zetu anasimamia Zuhura, hooks anasimamia Zuhura, verse nyingine anasimamia. Kwa hiyo ikawa hivyo yani, tukafanya fanya sana hivyo kwa muda mrefu mpaka tulipokuja kumalizaga huko na kurejea.
Na hiyo kwa mara ya kwanza unaingia naye studio ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2010 nadhani. 2010, 2010 11, 2010 na 11. Sina kumbukumbu nzuri, lakini kwa katika 10 11 au 10 11 12. 10 11 12. Mimi kwa sababu mimi nilikuwepo miaka miwili na nusu kabla yake. Kwa hiyo alivyokuja nafikiri 12 13, kuanzia 11 12 13 hapo. Kwa kumbukumbu zangu za haraka.
Sasa baada ya kuwa na urafiki na ukaribu, ilichukua muda gani sasa kuingia kwenye mahusiano? Wakati huo mlianza kufanya kazi na vitu vingine?
Sisi tulichukua muda tuseme takriban ndani ya mwezi hivi ule mazoea na nini, tukajikuta automatically tushaingia kwenye mahusiano. Ilikuwa hivyo kwa sababu hatukupanga sisi. Haikuwa kwamba labda tulikaa tukatongozana wala nini, hamna. Ilikuwa ni ile tu majikuta ule ukaribu unaleta mambo mengine.
Na mlidumu kwa muda gani sasa?
Yale mahusiano haya yalikaa muda mrefu kiukweli, yani miaka bro, miaka yani miaka, sababu mpaka tunamaliza shule tulikuwa pamoja, mpaka Tanzania tukaja tulikuwa pamoja, mpaka anaingia anaenda sio kusainiwa actually, lakini mpaka anaingia kwenye lebo tuko wote bado, mpaka katikati hapo ndo kila mtu akaenda na mishe zake.
Kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza sasa kabla hujaingia kwenye mahusiano mlikuwa washikaji, kikaanza sasa ukatamani kuingia kwenye mahusiano naye?
Haikuwa hivyo yani. Ndo nasema kama hivyo ilitokea tu yani, kwa sababu unajua kuna mtu mnajikuta tu hichi kila kitu mnakipenda, mnavipenda vitu sawa, mna akili zenu ziko sawa, mna interest zenu ziko sawa, then mnajikuta unamfikiria sana naye anakufikiria sana, mwisho wa siku inakuwa hivyo tu man. Yaani nashindwa kuelezea hasa, lakini iko hivyo.
Nani ambaye alimuonyesha kitu, yani ishara kwamba kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike hapa? Ni wewe ama Zuhura mwenyewe?
Sisi tulipendana tu man. Mimi sikumbuki kwamba kama kuna mtu alimwambia mwenzake, wewe hebu vipi unaonaje tufanye? Ilikuwa tu ni ile kwamba sisi wenyewe tulikuwa unatamani tu muda mwingi uwe na mwenzako hivyo. Kwa mwisho wa siku na kule India kila mtu alikuwa na apartment yake anaishi. Yanaishi huko, mimi naishi huko. Kwa unajikuta automatically unatoka unakwenda kwa mwenzako, unakaa pale mnapiga piga story mpaka muda unakwenda unajisahau hadi unachelewa kurudi kwako, unarudi kesho hivyo, kesho kutwa hivyo. Mwisho wa siku
Ukiachana sasa na muziki ambao walikuwa ukiwakutanisha wawili sana, ni kitu gani kingine ambacho mlikuwa mkitumia muda mrefu sana kukaa pamoja na vitu kama hivyo?
sisi mwanangu ilikuwa sio muziki tu, yani muziki ulikuja by the way tu. Of course muziki ndio ulianza, lakini mbeleni ilikuwa ni maisha man. Ilikuwa ni maisha ile kwamba tunaishi na unajua mnapokuwa kwenye mahusiano, muda ambao mpo kwenye mahusiano, kila mtu anahisi kwamba huyu ndio mwisho kwa naye, kwamba sasa hivi kinachotoka hapa ni uchumba, ndoa, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni something like that. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tunapanga ni pamoja, tunapanga maisha yani hivyo. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku ambapo kila mtu makadirio ya Mwenyezi Mungu alivyotimia kwamba kila mtu akaenda kwenye upande wake, ilikuwa ni maisha, haikuwa kwamba eti ile ni mahusiano tu ya chap chap nini, kwa sababu tulikuwa anafahamika kwetu, anafahamika kwao hivyo.
Ni kitu gani ambacho Mkikaa mlikuwa mkipenda sana kukifanya, yani kwamba haipiti siku lazima iko kitu mfanye pamoja, na furaha gani ambayo unaweza kuielezea mlikuwa mkipata furaha gani?
Basi tulikuwa tunapiga story tu sana man. Nilikuwa hatukosi cha kuongelea, unajua. Kwa sababu unajua mnakaa mnaangalia movie, mnamaliza kuangalia movie mnapiga story, movie story. Kama kuna umbea umbea hapa na pale, unajua mabinti tena wana taarifa nyingi. Mimi ndio ilikuwa sehemu yangu kwenda kusikia matukio yanayoendelea mjini pale. Kwa hiyo ilikuwa nzuri tu hivyo. Yaani ndio hivyo zaidi, tulikuwa hatuishiwi kitu cha kuzungumzia. Hicho ndio ninachoweza kusema. Na music sana pia. Hivyo.
Kosa gani ambalo ulisha kumfanyia ama yeye alilifanya ikafikia hatua kwamba zile mnachukua muda fulani kwamba kila mtu anafanya mambo yake, kwamba mchekiani baada ya muda fulani afu kila kitu kinaenda sawa?
Mimi nakumbuka mimi na Zura hatukuwahi kutengana mpaka hatukuwahi kukosana sana mpaka ilipofika siku tulikosana. Nakumbuka tulikaa miezi kama sita. Miezi sita, miezi sita hatuko pamoja, tulikuwa tumetengana. Lakini mimi nilikuwa nikimtafuta, yani kwamba ile kwenda kujaribu kuomba kurejea. Kwa kifupi hivyo yani, lakini katikati tushazinguana sana, lakini ilikuwa tunashindwa ku break up kwa sababu maisha yako yote yako yanamzunguka yule, maisha yake yote yanakuzunguka wewe. Kwa hiyo unajikuta unatafuta sababu tu, hata unaweza ukamuita tu mwenzako tu, bana njoo, kuna unaitwa hapa na mama ufanye hichi. Unakwenda pale kumbe ni mtu tu kwamba kakukumbuka tu na vitu kama hivyo. So ilikuwa hivyo, lakini ilipofika kwenye issue serious kabisa tulichangana miezi kama 6 hivi. Baadaye baada ya miezi 6 ilitumia siku moja tu tukarudiana tena. Kwa sababu muda wote ilikuwa bado kila mtu anamfikiria mwenzie hivyo.
Na baada ya yeye kuanza kufanya mziki ile serious kabisa kwamba mziki ni kitu ambacho baadaye atakuja kukifanya kwa niaba ya maisha yake pamoja na familia yake, ilikuwa ni mwaka gani huo?
Mwanangu, baada ya kuanza kurecord nyimbo na kuanza kusound vizuri, kwa sababu ilikuwa mna record nyimbo alafu unasikiza unaona hii bana hii ni noma, afu inatoka nyimbo moja huko Bongo huko, ukisikiza unaona he, hadi wabongo wanatushinda bado. Ikafika time ambapo yani tukaanza kusound professional, yani ilikuwa tayari iko serious. Na ilikuwa ni bado kipindi tuko India kabisa, ilikuwa serious kabisa kwamba sasa hivi tukirudi nyumbani tunaendelea kwa system hii. Kwa tukarejea, tulivyorejea tuka hustle, tukafungua studio, umeona? Tukaanza, yani ilikuwa ni hivyo man. Yani ilikuwa always ilikuwa serious kiasi kwamba siwezi kukumbuka kwamba kuna siku tulikuwa tunafanya for fun. Sidhani. Ilianza kawaida kawaida, lakini ilikuwa ni serious toka mwanzo.
Na mlivyorudi sasa wote mlikuwa mkiishi pamoja ama kila mtu alikuwa anaishi sehemu yake, ila kuna wakati ule tu wa kuonana?
Sisi mwanangu hatukuishi pamoja kwa sababu kila mtu ana familia na wazazi, unaona, na hatukuwa hatujaoana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi kwetu na yeye anaishi kwao kipindi ambacho tumerudi. Lakini uzuri tu ni kwamba sisi kwetu tunaishi Dar es Salaam na Morogoro, lakini sana based Morogoro. Kwa hiyo ilikuwa inafika time mtu anaweza akaja Morogoro tukakaa nyumbani kwa wazazi wangu kabisa miezi mitatu miwili mmoja. Akamaliza mimi nikaja Dar es Salaam ni kwao, nikifika yani mimi ni hivyo, yani ilikuwa ishafahamika, yani mwisho wa siku ni kwamba tu labda makadirio ya Mwenyezi Mungu hayakutimia, lakini kila mtu alijua kwamba mwishoni hawa wanaishia kuoana, maisha yanaendelea.
Ugumu wa wazazi kabla sasa ile mnatambulishana ile. Nani kwanza nataka nifahamu kwanza nani ambaye alimtambulisha kwa wazazi, ambaye alikuwa wa kwanza kumtambulisha mwenzie?
Zuchu alikuwa kwanza kunitambulisha kwa wazazi wake.
Na wazazi walikupokeaje sasa?
Aisee, mamake alinipenda sana. Na mimi pia nilimpenda sana mamake, yani tulikuwa tunapatana sana na unajua mamake alikuwa na, licha ya kunipenda pia, licha ya kupendana na mamake, alikuwa na imani kabisa kwamba mwanae yuko katika sehemu salama, unajua. Alafu kukua baada ya kukutana na mimi mara ya kwanza, pale pale hakuwa na wasiwasi tena. Kwa hiyo alikuwa na guarantee tu hata akiondoka akasafiri inajulikana. Mwanzoni ukaribu wa Wasafi ulikuja nafikiri kipindi ambacho mamake alipata collaboration na Diamond ile nasema nao ile nyimbo. Kwa ikabidi ile nyimbo ende kushutiwa Zanzibar.
Kwa hiyo wakati akanifahamisha Zuhura kwamba hii nyimbo inatakiwa ishutiwe Zanzibar na nini na nini na nini. Kwa hiyo nitamsindikiza mama. Kwa alivyokwenda kule, alivyorejea basi ndo alikutana na Babutale na Said Fella kwenye hiyo unajua ni crew nzima ilikwenda he. Kwa hiyo pale baada ya kukutana then wakamshauri vitu vingi, na mama yake unajua wakamsikiliza kwamba ni mwanamuziki mzuri nini nini, ushauri hapa na pale. Then alivyorejea ndo akaja akaniambia sasa kwamba bana iko hivi na hivi na hivi bana, mimi na maono haya nimepewa. Sababu mwanzo tulikuwa tunafanya muziki kama kundi fulani hivi unajua. Lakini nimeshauriwa hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku nilikuwa napendelea kwanza kufanya projects kama solo artist, you know. Afu sasa mimi ni mtu mmoja man, sina yana yani. Afu haikuwa hiyo, ilikuwa ni kikazi zaidi, kimziki zaidi. Kwangu mimi haikunisumbua sana. Though siwezi kudanganya, kama mwanaume ni kiimani kidogo, unajua lazima ujihisi mnyonge. So baada hapo then ndo tukaanza kusapotiana sasa kwenye hilo ambalo unajua binti akishataka lake ukimkatalia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tukaanza kumsupport tena kwenye hilo sasa. Kwa sababu at the end of the day lengo letu lilikuwa ni mtu kwenda, yani mtu aende, iwe ni mimi, maana hata nafasi ingekuja kwangu mimi ningeenda, najua angenielewa pia. Lakini baada hapo nafikiri unajua ratiba zikabadilika, ratiba lazima zibadilike. Kwa hiyo akaenda pale Wasafi, zikafanyika audition, ile audition ya mwanzo pale, audition zile ya hapo na ya audition za mwanzo zile zikafanikiwa siku ile ile, nakumbuka siku ile ile tulifika pale, siku ile ile Diamond alimuelewa pale. Baada ya kumuelewa pale akasema mwisho Diamond baada ya kushauri shauri mambo mengi, mwisho siku akasema basi nendeni mwe mnakuja, mwe mnakuja tu, mnakuja. Basi akaanza ratiba za kwenda, lakini sasa mimi sikuhisi kama ni muhimu sana. Unamsindikiza tu unamfikisha pale, afu kwa sababu at the end of the day mimi sikuwa muhimu sana pale kwa sababu sikuwa ninahusika. Basi baada hapo ndo ratiba za Wasafi zikaanza. Kwa hiyo zikawa zimeshabadilika na ratiba zimeshatofautiana na ratiba zangu mimi. Then tukawa tunakutana tu sehemu moja au tunakutana hata kama ni kila siku tulikuwa tunaonana, mara nyingi tulikuwa tunaonana almost daily tulikuwa tunaonana, lakini ilikuwa tu tunaonana manyumbani. Sasa kimziki ikawa ni kwamba ile okay, mimi at that time tuna studio. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kwamba natafuta producer, producer akishakuja pale, ikitokea kazi nikaona inamfaa namshtua, anakuja studio record, inakuwa hivyo.
Baada ya kurudi Zanzibar akakwambia kwamba kuna maongezi ambayo yamefanyika kati ya yeye na Wasafi. Ushauri wa kwanza ambao ulimpa ni upi?
Mimi mwanzoni kiukweli, kwa sababu tulikuwa tushajenga mambo mengi pamoja, ilinyong'onyezesha kidogo, nilinyong'onyea kidogo. Nikamwambia do you think kwamba ni idea nzuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu tushafanya mambo mengi, fika maki unaenda kama kuanza upya hivi, unaona. Basi akanielewesha sana. Mwisho wa siku na mimi nikawa nimeelewa, mimi mwepesi. Kwa hiyo nikamuelewa kiwepesi sana tu, kwa sababu at the end of the day ni biashara unajua. Sawa, muziki unaweza kufanya for fun, lakini ni business at the end of the day. Afu ile nani Wasafi ilikuwa ni label tayari at that time kubwa tu, kwa sababu ilikuwa kuna label mbili actually, Wasafi na kuna label nyingine. Hii label nyingine ilimuhitaji yeye, sawa. Akaniambia, mimi nikamshauri, nikamwambia hii label at that time, nikamwambia hii it's not a good idea, kwa sababu kwenye hiyo label kuna msanii mmoja ambaye alikuwa at that time afanye vizuri, at that time alikuwa anafanya vizuri sana, ni maarufu, anafanya vizuri sana, lakini kwa wakati ule alikuwa amelega sana. Hiyo lebo sasa zingitaja zitakuwa fitna tena, lakini ilikuwepo. Kwa hiyo ile nilikuwa nishamshauri, nikamwambia ile sio nzuri. Yaani sio sawa, kwa sababu kwa nini huyu msanii sasa aendi? Naye yuko humo. No, zilikuwa tatu actually. Zilikuwa tatu. Achana Wasafi, zilikuwa mbili zingine. Moja hiyo msanii mmoja wa kike naye alikuwa hapo na alikuwa anafanya vizuri sana, lakini ilikuwa at that time alikuwa yuko chini. Ya pili wasanii walikuwa wanafanya vizuri, kuna wazungu fulani hivyo walikuwa wamewasign sign. Ile ndo nikamwambia at least hii ungeweza ikakusaidia. Lakini mimi nikaanza kufanya research, nikagundua kwamba hii kuna mapungufu makubwa sana kwenye hii.
Nikamwambia inaachana nayo. Kwa hiyo nilipokuja kwenye hii ya tatu ambayo ilikuwa ni Wasafi, then ilikuwa haina mjadala sana kwa sababu si wasanii walikuwa wanaonekana, basi ikawa rahisi.
Sasa baada ya kumshauri hayo mambo yote na mwenyewe akaridhia kabisa kwenda kule, kitu gani ambacho alikuwa kitamani sasa kukifanya baada ya kupata nafasi ya kuingia kwenye lebo ya Wasafi?
Sasa alipoingia kwenye lebo ya Wasafi, lengo ilikuwa moja, atoke tu sasa. Shaingia sasa iko ndani. Kwa inabidi atoke aende. Lakini sasa pale kila ana taratibu zao. Kwa nafikiri ni ile katika taratibu zao tu, kila siku tukawa tunashauriana tu aende na process. Process. Si, unajua unapofanya jambo lazima uende na process. Kwa sababu process sio rahisi. Watu wanabidi wafahamu kwamba kutoka tu ni easy. Yaani ile kitendo cha kutoka, sababu hata siku ya kwanza alipofika Wasafi angetoa nyimbo kesho yake kupitia Wasafi ingeenda tu. Leo angeweza akawa msanii mkubwa sana. Lakini ile process ni pia ni somo, sio rahisi. Kwa lazima upitie process alafu ndo uende kutoka. Kwa hiyo process mwisho wa siku inachosha hapo katikati, lakini unakaza tu, ukikaza unaenda. Ukiwa na subira vizuri ukwenda. Basi ndio kilichomsaidia nafikiri, ndio maana.